Tukiendelea na taarifa nyingine, takriban wenyeji 8,000 kutoka eneo la Lari katika kaunti ya Kiambu waliandamana kupinga unyakuzi wa ardhi ekari 22,000 sehemu ya Mai Mahiu. Kulingana na wenyeji, hawamfahamu jamaa ambaye amejitokeza na kudai kuwa mmiliki wa ardhi hiyo, huku wakimtaka waziri wa ardhi Charity Ngilu kufika sehemu hiyo na kukwamua mzozo huo kabla haijazalisha maafa yoyote. Inasemekana ardhi hiyo ilinyakuliwa katika miaka ya 90 na tangu miaka ya nyuma wamekuwa wakitafuta haki yao bila kupata. Mwenyekiti wa wenyeji hao kupitia chama chao Stephen Karanja amesema kila mwanachama ana cheti halisi cha ardhi na hawafahamu ni kwa nini wamechukua muda kuruhusiwa kwenye ama kutoruhusiwa kuingia kwenye ardhi zao.
William Ruto asikia hii kilio yetu, kwa maana ile shamba ni ya watu 8,000 na hakuna mtu anakuja kutuangalia. Ukienda kwa hiyo shamba unakibishwa ni watu wanasema hiyo shamba ni yao, na sisi ndio tuko na title deed. Kuna watu wengine wakubwa sana tunajua ndio wanalisha hiyo ng'ombe zao huko,